Jinsi gani ya kuweza kufanya basi, umeshanielewa eh? Kwa hiyo kuna utaratibu nafikiri kwa wale watu wanaoweza kwenda kwenye akaunti ya Fiston Kalala Mayele ya Instagram, waende wakaone ile link jinsi gani ya kumpigia kura, wataona na maelekezo yako pale.
Umezungumzia Kongo pia, mmepangwa na Kongo kwa maana TP Mazembe na baadhi ya wapinzani wenu kwa maana ya Simba wameanza kuwatishia kidogo, kusema kwamba mmepangwa na kigogo, kwa tutegemee vichapo vile kama alivyopata wao goli 5 na vitu vingine kama hivyo. Unalipi kwenye hili?
Huu ni mpira brother. Kama tutakuja tutacheza na TP Mazembe, wakitufunga hapa poa, wakitufunga kwao poa, wakitufunga goli 50 60, lakini tumecheza nao. Sisi tuko tayari, tumejipanga. Yani kama vile Kapteni John Komba anakuambia tumejipanga, mwaka huu ataisoma. Kwa hiyo na sisi tumejipanga vizuri na mwaka huu ataisoma.
Ama hofi labda?
Hatuna cha kuhofia chochote. TP Mazembe ikifikia hatua inaenda kumnunua mtu kama Tunombe Mukoko, bado unaogopa nini? Yani hofu yako wewe ni nini kwenye hilo jambo? Kwa hiyo sisi tuna timu nzuri, tuna kikosi kizuri, tuna kikosi kipana. Leo wametolewa watu, alafu Nabi anavyofanya anawachukua wale wachezaji anawaambia ukitoka tu hapa nenda kaoge kabisa, usikae kae, nenda kavae suti na nini, ukijisikia njoo kwenye benchi, hujajisikia nenda kaendelee na shughuli zako. Kwa hiyo wachezaji wamepewa off wakapumzike, kama Bernard Alkaeli Morrison unajua ni Mchaga, anaitwa Bernard Alkaeli Morrison ni Mchaga wa Lombo. Kwa hiyo amepewa mapumziko kwamba kwa ajili ya hii Christmas na nini, na atarudi kwa kazi moja tu ya Jumapili kuja kuwafunga Azam basi, kwa sababu Azam tutawafunga goli 3 bila ya wasiwasi, na hiyo ndio itakuwa mechi ya Kalala Mayele kupanda juu zaidi, na nafikiri hadi Wakongo watatambua juu ya umuhimu wa Fiston Kalala Mboto Mayele.
Tumalizie na hili hapa. Barbara ametangaza kujiuzulu pale Simba. Unadhani ni kipi hasa ambacho umekiona kimeendelea katika timu yao pale?
Barbara
ametangaza kujiuzulu katika nafasi yake uongozi pale Simba. Unadhani kuna kipi pale ambacho umekiona kwa upande wako?
CEO wa Makolo ameamua kuondoka pale na sio yeye tu, kwa sababu yeye ameshajua kabisa kwamba kuna mchezaji anakuja ambaye alishakuwa kwao na washawatangazia wana Simba kwamba kuna mchezaji anarudi Simba, lakini kwa bahati mbaya harudi pale, anakwenda Yanga. Yule bibie kaanza kustuka na anaondoka mapema. Kwa hiyo dirisha dogo litakapokuwa limetangazwa, yeye hadi mchezaji akishakuja kutangazwa, yeye atakuwa tayari ameshaondoka. Na sio yeye tu, zitapigwa bakora, kwa sababu ndugu zetu katika kitu ambacho hawana ni uvumilivu. Neno uvumilivu hawana, watapigana bakora mchana kweupe. Umenielewa? Na la pia nawakumbusha tu kwamba huyu nabi haitwi nabi, anaitwa nabii.
Nabii.
Nabii kama alivyokuwa nabii fulani, nabii fulani, na huyu nabii Nasri nabii.
Nashukuru sana kwa wakati wako.
Asante sana na niwatakie usiku mwema, mwende mkapumzike uzuri na Mwenyezi Mungu awajalie, na pia mpigie kampeni Bwana Mayele nyingi na za kutosha.
Asante sana.
Asante sana.